Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV, the world has issue. Lakini Moha, wacheni kukuwa na roho ngumu bwana. Unaona watu walikuwa wamewaombea nyinyi bwana, kama huyo mzee wa US Moha Words, eh? Nimekuwa nikiongea na Mungu, nikiongea na God, Moha will punches back a better Moha Classic at True K at Moha Classic, eh? Angalia watu kama hawa walikuwa wanakuombea Moha. Watu kama hawa walikuwa wanafunga juu yako. Watu kama hawa hawakuwa wanakula juu yako. Watu kama hawa walikuwa na sacrifice time yao saa 6 usiku, mchana, wakikuombea, wanaombea marafiki zao, wanaombea church members, wanakuombea ma church members, wanaombea. Hii ndio kitu walikuwa wanafanya Moha. Na wewe unasikia tu mambo yako ukanyamaza, hutaki kukuja kuomba msamaha, ukaja kukuja kuongea ukweli. So hii mambo ya mzee ilienda bure au hii mambo ya mzee ilifanya kazi? Kwa sababu Moha alikuwa amelalisha hospitali, Moha alikuwa na act, na wale wengine pia walikuwa wanaomba. Maombi yao umeenda bure au maombi yao umejibiwa? Huh? Hebu imagine. Hata tukisema tucheki. Hmm? Tulie. Hmm? Sasa mzee kama huyu maombi yake ilienda bure. Hiyo ni haki kweli? Moha, kuwa na utu. True K, kuwa na utu. Maombi yao watu umeenda bure. Mzee kama huyu na mwili yake hii yote na akili yake hii yote. Hmm? Yeye aliamini hii kitu 100% ni ukweli. Pole sana mzee wangu. Haya.